Merci kunifatilia na merci kwa mwenyewe ulishajiabonner na we mwenyewe yajiabonner, tunakuomba ujiabonner, hatujue kama uko nachunga nini. Jiabonner, tuungane pamoja kufuatilia habari ya nchi yetu. Tunaona leo Bukavu batu ba mingi bameshikwa na bengine ba mingi bado bangali na kimbia kimbia. Fata waka video kadogo uone gisi situation ilikuwa Bukavu.
Watu wanarudia. Ona watu walikuwa waisha baniwa, ndio wale wanaanza rudia sasa.
Ona watu yapata. Ona ule mzee wa watu na wengi mbeba. Bako na raha, wanapenda kila saa kubiana. Watu. Yes, uniangi dunia mzima yote.
Bana Transco Erike huyu Mugara ale kwa tubeba bajere ba pale shalo kwa baro mangao nyuma yake hapa unakimbia, tunakimbia chie watu tunakimbia mama biga banakuwa peleka bajene Mugara ale hapa ile ya Kongo kliniki shia watu moto chini tuko tunakimbia bakwasha tutango kuyulu watu wewe ne tunakimbia.
Tushuke! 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 Sasa aba ba M23 biko aye. Sasa aba ba bro. Mushe.
Mama e. BM23 ni Mungu tu wajene.
Manake balishika watu ba mingi, lakini sasa bamoya njo bale benye banarudia. Mais chasse à l'homme ya bajene inaendelea jusqu'à maintenant. Willy Ngoma anaandika kama anasema allez dire à ceux qui pensaient que l'AFC M23 doit quitter les zones libérées. Naweza mnaona Twitter yake pale, donc anasema kama kuko batu biko na waza kama AFC M23 itatoka kuzone nyeko libérée, banalota bwima, maana yake banalota na biko nasimama na bayalala, njo maana yake mtu ko tu bwima analota. Lakini anasema hapa chini, nawaza mnaona Twitter, anasema kama batareculer 5 km na gouvernement itareculer 5 km njo batacréer zone tampon par rapport aux lignes de front. Kumwisho anamalizia anasema nous sommes aux aguets. Basi njo Twitter ya Willy Ngoma ile. Willy Ngoma anasema abatatoka, batarudia 5 km nyuma kidogo, na batu ya gouvernement barudie 5 km nyuma njo bacréer zone tampon par rapport aux lignes de front. Bo sijue sasa hii zone tampon njo kazi yayo nini, manake njo yenyewe itasaidia baréfugiés kurudia wala bitakuwa je? Na hata mwenyewe alifanya communiqué ile point de presse yabo alisema vile vile kama Tshisekedi atapenda bajiretirer, batajiretirer 5 km na gouvernement ijiretirer 5 km, manake njo bacréer ile zone tampon. Sasa sijue sasa hii zone tampon njo habaya tu expliquer après ku créer zone tampon njo itakuwa ama itapermettre baréfugiés kurudia wala itakuwa kazi yayo nini? Msisababu kama M23 iko na lomba province ya Nord Kivu na Sud Kivu, donc nani gouvernement ya Congo icréer système ya fédéralisme jubo bapate Nord Kivu na Sud Kivu baiongozi, sijui kama panda wita kufatana na mainformation yenye ilishapita. Nawaza tulisikia sie bote tulifata kwa mainformation kama balikuwa biko nalomba Sud Kivu na Nord Kivu Doha Katari kwenye balikuwa. Lakini sasa kitu kimoja kenyewe watu wanapasha kujua kama bile vitu juu bifanyike inaomba kuchanger constitution, wakati balisikilizana constitution isikuwe changer. Sijue sasa kama hii système itakamata je wakati inaomba kuchanger constitution, nabo balisema Tshisekedi hana droit ya kuchanger constitution, njo gisi vitu vilikuwa na wao. Kitu kingine kenye balisema Kama vraiment Tshisekedi anataka amani ndani ya Kongo, inaomba Kabila arudie kuwa président tu. Donc amani haiwezi kupatikana kama Kabila hayakuwa président Mkongo. Mpaka siku Kabila atakuwa président Mkongo, njo amani itapatikana. Bile njo vitu bilisemeka vendredi le 25 ku point de presse yenye balifanya. Pia Willy Ngoma anatwite na viongozi ba mingi bameongea hii habari. Vita inaendelea Katobotobo na mu secteur ya Kibabi mu territoire ya Masisi. Population mingi sana imekimbia, maana yake vita ya M23 na bazalendo inasababisha madégâts ama maafa ya mingi sana mu population. Banaona kama abawezi chunga omwe baanze kujipakula bopeke baende. Sasa population banakimbia sana sababu mapigano inataka kufanya wiki mzima depuis bazalendo na M23 bako napigana kwa ile secteur ya Kibabi, Katobotobo, mwa ile mavillage. Mnakumbuka kama siku zinapita ba M23 balenda kuattaquer bazalendo bakabatosha mwa ile localité ya Katobotobo, mule mu secteur ya Kibabi, mtule tumingini tote. Sasa bazalendo bako napenda barudie bafukuze M23, njo shida yenyewe iko, maana yake vita iko nguvu sana. Mapigano makali inaendelea kati ya bazalendo na Twirwaneho mcommune ya Minembwe, fasi kwa banaita Marango. Coalition ya Twirwaneho, M23, Red Tabara, kufatana na information yenye natoka kule, banawasha moto mkali kabisa. Souci yabo ni kuvuka, kushuka na kupita mpaka kwenda Uvira, njo souci yabo.
Shinda salama kufuro kukaziba tungali salama, tatuko na shida, tuko salama. Lakini leo kinaweza waambia soda benye yuko kule chini, benye yuko mai groupe EPSN na vingine bote vuma yote pamoja, panahitajika huko yulu kufro. Adui leo alikuya, kulikuya gari 15 zinaingia paka Kaziba, ingine 10 inaingia Ruhwija. Kwa sababu ni kuforce bafungule njia niko nayo hapa Namubula mpaka bafungule hapa Mbwega Malindie mpaka bapite Mukono baingie Kageregere mpaka Minembwe. Bananda pia kama kesho wapite wala kesho yake batapita tu kunguvu na banakuyo kuwingi kuwingi kuwingi. Napasha kuambia wasuda wote huko kubarabara benye abana mufro, benye abana mufro ya Kamanyola bapande hapa mo plateau, bapande Rurambo, tufunge hizi njia, manake adui anakuya kuwingi, anasema njia kule chini zinamshinda, mwapande milima yote, kila kilima pande ya mwadui. Na hivi niko kufro, mimi nakwambia hivi tuko naonana banakuyo kuwingi. Napenda kuambia wazalendo wote wa ndugu yangu wazalendo wapanye nguvu, wapande kubilima, tukutanane Rurambo, wapande huku na Mubura, twende huku yulu, tufanye kazi huku Kaziba. Adui asipite kubilima. Adui akishapita naenda uyulu, manake atashuka za Buvira, hakuna mtu tena wa kuikala. Akifika.
Ule ni mzalendo mwenye iko naita shefu wake Général Amuri Yakutumba atume renfort, sababu M23 inatuma renfort ya mingi ya mingi, asema gari kama 15 yenye nabeba basoda, banapenda ba pasule ile njia bapande kule kumilima, bende baungane na Twirwaneho kule, kisha babashukie Uvira, hakutabakia mutu. Nawaza bya mingi tunasikia mu voice ya huyu bwana huyu mzalendo. Sasa situation vile njo iko, lakini vita bado inaendelea kule kati ya bazalendo na zile magroupe za kule, na banasema vita iko napiganiwa kuma localité nye banaita Murarango, Sekaganda na ingine ingine pale. Donc majina iko nguvu kuitaya, lakini pale njo kwenyewe masasi iko mingi inaleta woga ndani ya population. Na pale Sekaganda njo banasema kama njo kwenye quartier général ya Twirwaneho Red Tabara M23. Mapambano makali inaendelea mu territoire ya Masisi, fasi kwenye banaita Kinyumba. Hapa fasi ya Kinyumba ni 5 km na Nyabiondo, lakini pia ni 20 km na Masisi Centre. Sasa bazalendo na M23 bamekiwasha pale, manake leo samedi depuis asubuhi mpaka hii 14 tuko nasema masasi kingali na waka grave pale fasi kwenye wanaita Kinyumba. Pale banasema ni secteur ya Subanyungwa, ni territoire ya Masisi. Patana na information yenye natoka Masisi, banasema kama M23 njo ilienda kuattaquer bazalendo juu inataka ibatoshe kwa ile maeneo.
sababu wanapenda kuoccuper ile maeneo yote ya kule, habataki kusikia habari ya muzalendo. Njo sasa basoda ya M23 balifungula feu fasi kwenye banaita Kinyumba depuis asubuhi mpaka sasa vita inaendelea na population banakosa kwa kupita, sababu inaomba bakimbilie peut-être mu Masisi centre, lakini sasa njia inakosa inafunga juu njo kwenyewe balipasha kukimbilia. Masasi imekuwa mingi sasa hivi, batu biko tu mumanyumba, batu ya Nyabiondo bako mumanyumba na ile mavillage yote banakosa kama bafaye nini, kufatana na batu benye biko pale benye biko naita banatuinformer ile habari. Vita inaendelea mu village ya Burora, Bukombo, Bukombo ingine hapana, hii Bukombo yenyewe balikuwa napigana hii siku yote, sababu mnaona hapa bako mu barabara ya Nyabiondo Masisi centre, donc 20 km na Masisi centre, 5 km na Nyabiondo. Ma village nafananaka. Bukombo yenye bamekuwa napigana hisi siku zote ni Bukombo ya mu territoire ya Rutshuru, lakini hii Bukombo ni Bukombo yenye iko mu territoire ya Masisi, ni village ya kidogo. Manake kuko Burora, Bukombo, Shoa, Changara, ile maeneo yote iko mikono ya bazalendo. Sasa M23 inataka ibatoe pale. Nasikia pia batu ya société civile bako naita ku radio moya ya Kinshasa na bako nasema kama vraiment depuis M23 isigné ma accord de principe yabo, bana multiplier ma attaques, vita iko fasi yote, manake habamalizake journée kama habayasikia milio ya risasi kule Masisi kwenye biko. Haba ni batu ya société civile ya Masisi njo biko naongea na radio moya ya Kinshasa. Na mu groupement ya Kisimba mu territoire ya Walikale, depuis asubuhi kunaripotiwa mapambano makali sana kati ya bazalendo na M23. Sisababu kama wiki yenye napita batu ya société civile na batu ya droits humains balikuwa biko na itaita, biko nasema kama vraiment M23 iko napenda à tout prix ikamate ile masites miniers yenye iko karibu karibu, jupo banapenda baicontrôler. Sasa njo biko napigana, bako na renforcer kwa njia yoyote ile, baone kama kwa gharama yoyote baone kama bateza kurécupérer site minier moya yenyewe bo bataikala pale. Lakini kufatana na batu ya Nduma Defense of Congo, batu ya Gedeon Gideo, général autoproclamé Gideo Muzalendo, banasema kama balirepousser sana M23, wakaibeba mbali na pale kwa ile mwingine yenyewe biko napenda baikamate. Lakini pia mu village ya Luke Katubutubu, M23 kufatana na information yenye natoka kule, wanasema basoda ya M23 bali avancer mpaka ku village ya Mbululu, lakini batu ya société civile sur place banasema kama kuko bacivils bawili balikufa na bengine balikuwa blessés kwa ile attaque yenye M23 ile attaquer bazalendo. Lakini vita ingine inaripotiwa mu groupement ya Nyamaboko, aseme ba M23 baliréussir kucontrôler village ya Mulema Ekakahandwa mu groupement Bwabo na Shoa mu groupement ya Banungu. Vraiment mwai magroupement yote shida ziko mingi sana, population inalia grave, donc batu biko coincés, hakuna chakula, hakuna kwenda kumashamba, hakuna maji, inakuwa problème sana. Lakini banasema kama donc organisation ya société civile na bapartenaires mbalimbali ya droit de l'homme biko na pima kulomba cessez-le-feu ku M23, comme ça bapime kusaidia ile population ya pale, lakini habiyawezekana sababu M23 haiyaitika. Manake vita inaendelea mwa ile maeneo yote leo samedi 26 juillet 2025, batu pia banazidi kukimbia na magumu inazidi kuwa mingi sana kupitia ile vita. Na hii yote ni depuis basigner accord de principe ya Doha Qatar, njo sasa mapambano inakuwa. Maana yake kufatana na batu ya société civile, batu wa droits humains, badéfenseurs mbalimbali banalalamika sana, banasema habaelewe sababu balisha signer accord de principe, batu biko nawaza kama bientôt batasigner accord finale yenyewe itabeba batu muamani, lakini banashangala sasa njo vita inalamuka, manake maeneo yote ni vita, na hii vita donc haiko na épargner population, ni kupigapiga tu masasi ovyo, batu banakufa ovyo bila kujali. Na hii njo kilio ya batu wa droit de l'homme, batu ya société civile na maorganisation locales mbalimbali. Donc unaona kama shida iko partout, hakuna kwa kukimbilia tena, juu hata na batu benye biko natoka kuma village banakimbilia Bukavu, surtout Sud Kivu. Nawaza kila mtu kunaona Bukavu pia batu habana amani, maake ni patashika, ni kukimbizana njo population banakuwa bakikimbia huku, basoda banabakatilizia kule koze biko natafuta kurecruter basoda kwa kinguvu na population haipende, njo banasema. Mumejionea nyie benyewe ku video, haiko vya kusema sema oh tunatunga tena, mtu atalamuka aanze kutuchamba kusema sema oh munatunga, oh muko najisemesha bongo nini na nini. Nawaza video zinaonesha bien kama biko nafukuzana na population, banapenda bakamate bajene babaingize mukisoda. Njo cause tu, cause ni bajene baende mukisoda, hakuna cause ingine. Sasa na bandugu yetu hawapende kutusikia, hata kama tunabaomba banduku muchanger système. Hii système ni système yenyewe iko na causer madégâts, iko na causer maproblèmes mu population. Habatatusikia, batakwambia wenjo mubaya. Sasa vraiment ni kushikwa mateka tu sasa, maana yake hakuna namuna tena. Lakini kinyemi najua muhivi vitu vya kuongoza, kama par exemple batu banapita bifite mepiganiwa, batu banacontrôler mungini, banapasha kuonesha population ya pale kama boni bazuri, habakuya kwa nia mbaya, banakuya kwa nia nzuri. Banapasha kucoopérer na population, sio kucoopérer kusema sema tu hatutatoka, hatutatoka, kama muko na wazia tutatoka, munafanya makosa, si hatutatoka mpaka milele. Ile ni kuongea ya kinywa, sino batu banacoopéraka na population, munaongea vizuri, sio kuintimider batu, na batu batabafata tu kama munaongea mzuri, sababu wakati muko naongoza batu munapasha kuangalia nini yenyewe mulipigania, nini yenyewe mulipigania. Kama muko na mukimbiza Tshisekedi, munasema atoke ku pouvoir, ni sababu ya makosa yenye muliona. Kumbe sasa wakati nyie munakuya, munapasha kuanza déjà kuangalia ile yenye ni makosa yenyewe muko na mureprocher mwenye muko na mufukuza, nyie musiitende tena. Njo kitu kenyewe batu banapasha kupigania kya kwanza sana, il faut population ione changement, sababu wakati munasema huu mutu atumpende, iko nafanya hivi, iko nafanya hivi, munamwakize. Kumbe sasa wakati nyie munaingia, munapasha kutengeneza vile vyenyewe habiko vya mzuri, munavitosha comme ça population inajikuta iko libre. Ile ile population itabatetea wakati itaona hapa kweli changement imeingia, huyu Tshisekedi amekuwa natusumbua, kumbe vyenyewe batu banasemaka ni kweli. Population yo peke itabafata, population yo peke itaanza batetea kupitia changement yenye banaona. Lakini sasa kwa hii système munakuwa sa vile munaharibisha, na hata kama hampende tuseme, munakuwa sa vile munaharibisha, sababu muko na obliger population ifanye vyenyewe habataki. Si tu vitu vya kwenda kumabusoda, ni vitu vyenyewe habikuwake vya ile marque. Kuko njia yenye munaweza kutumikisha mupate basoda, sio kuanza kukimbizana na population hivi. Mi sijue kama viongozi ya M23 vraiment bako najua hii affaire, wala eske ni basoda bo peke njo biko najikamatia batu kwa kinguvu, na waza haviwezekane, kwa kuwa tumeona gisi bamemobiliser, manake Bukavu batu ba mingi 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 sana balikuwa bashenda Kadutu ilikuwa ni shika ni kushike. Sasa sijue kama ile événement yote inaweza pita mu Bukavu na bakubwa abajue, ni nguvu. Na hivi vitu biko wakati moya binakwasa vile bina déstabiliser hata commerce yenye ndani ya nini ya mungini, sababu iko na kimbia kimbia, watu bote biko na kimbia, kuko biko na maboutique, kuko biko na mabiashara mu masoko, bengine wanauzishaka manyama, bengine wanauzisha machakula chakula mbalimbali. Mbo wakati munaanza kumukimbiza kimbiza hivi, bile vitu vitafunga. Sasa hii taxe yenye muko natafuta balipe kuleta, banataka kuilipa munjia gani? Wakati muko nakimbiza batu, munapenda mubakamate kwa kinguvu, mubabebe kubusoda, na busoda haiko destin ya kila mutu. Kila mutu kuna destin yake, mwingine atakuwa commerçant, bengine batakuwa basoda, bengine batakuwa balimu, na bengine batakuwa bapoliticien, na bingine vya mingi, bengine ni bapastere, na bengine wanafanya kazi mbalimbali mudunia. Muko vya mingi vyenye kila mtu anaweza kufanya. Lakini sasa tuko naona hapa batu benye bopeke balijibeba bakenda kuingia kubusoda, manake bale ni destin yabo. Lakini sasa Hii kwenda nashika batu sasa kwa kinguvu, sometime muko naharibisha, muko naharibisha. Muessayer kuangalia hii système, mupime yako kuichanger kidogo, juu population yenu ipite inapumua. Wakati munaishi na population, munapasha kuangalia kitu yenye kameme, hata kama ni l'État, mkono wa l'État unakuwaka mrefu ndio, mais kameme inaomba siku mwa mufanye bitu venye population itapiga bopeke mikono, banasema vraiment hapa tuko free, vraiment hapa tuko free. Tshisekedi alikuwa anatudanganya. Njo kitu kenye munapasha kupigania zaidi, ifo kuonesha kama batu population baone kama kweli Tshisekedi alikuwa ndio anatudanganya. Hapa sasa ndio tunapata freedom ya kweli. Mais kwa hii système, ndugu yangu, hata kama ampende tuseme, vraiment ni kulialia tu. Sizani kabisa kama hii njo itatuma leo mutenda naongea au nom du peuple, au nom du peuple, au nom du peuple. Ni peuple gani yenyewe muko na i terroriser, muko na i tendea vitu vyenye habataki, munabafukuza kila siku, banakosa batumwa, kisha mukishafika kumitingi au nom du peuple. Vraiment mupime yako kuangalia bandugu yetu juu mateso yoko mingi. Angalia circulation ya pesa hakuna depuis vita ikui, batu biko nakufa kila siku. Pia kuanza kufukuza fukuza batu, batu habafanye tena kazi. Vraiment ni magumu, mupime kuchanger hii système. Mungu abasaidie vraiment, mupime kuchanger hii système. Nakumbuka hapa Goma sasa hivi hapa kiongozi mmoja alikuwa anafanya mitingi hapa na chemise ya mweupe, na waza aliifanya hata hapa vendredi kwa ile après point de presse yabo yenye balifanya ku Hotel Serena. Ule kiongozi alitishaka mitingi na akaongeaga kama hii pouvoir ni pouvoir ya raia, kila mtu mwenye anafanya makosa raia inapasha kusema, manake raia iko free. Njo alisemaka hapa pa Goma, njo ule kiongozi alisemaka. Sasa ndugu yangu, pouvoir ya raia kweli njo hivi kweli? Pouvoir ya raia kwenda nafukuza fukuza raia hivi kabisa, mnaona kabisa ni mzuri? Basi tunaomba viongozi bapime kuchanger hii système, baangalie nani mwenye anapenda busoda na nani mwenye hataki, batengeneze bile vitu vyenyewe binaharibika, bile vyenye Tshisekedi aliharibisha, bo babitengeneze, itakuwa heri na itakuwa mzuri, sababu bo balipigana, wanasema biko natafuta changement, na hii changement sie bote bakongole tunaitaka, ni kweli changement ikuwe, nchi iende mbele, lakini sasa changement haiwezi kupatikana mwa hii système, inakuwa sa vile kukandamiza batu. Mkuwe munatusikia sie population, itakuwa mzuri wakati tunasema munatusikia. Njo vile nchi inatembeaka, sababu nyie njo muko hapa na sie population hatuna nguvu ya kubatosha hapa. Nyie peke kule kuma politique yenu, wakati mutakutana, munajua nini yenye mutafanya, malgré mko nasema hatutatokaka, ni sawa. Sie na sie hatuna problème. Problème yenye iko kama population itapata ka amani kidogo, bapumuzike. Donc munafanya bitu munjia ya mzuri, saa vile l'État itakuwa mzuri zaidi na itasaidia batu kufanya makazi yao kwa amani, na ile taxe munalombaka ipatikane. Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia ku video zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, nijua hapo unanifuatilia, share hii video, itasaidia mtu na kuomba.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati